Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Na leo tutakuwa na somo linasema nguvu ya kinywa ya kuondoa aibu yako. Haleluya! Nguvu ya kinywa ya kuondoa aibu yako. Nataka unisikilize vizuri. Kwa nini kinywa kina nguvu ya kuondoa aibu yako? Katika kitabu cha Isaya sura ya 25 mstari wa 8 na wa 9, kuna maneno ya Nabii Isaya akizungumza kwa kutumia kinywa chake. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Kinywa cha Mungu kina nguvu ya kukuondolea wewe aibu yako. Na wewe Mungu amekupa kinywa ukitumie ili kikuondolea aibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila kinywa kina nguvu, na inategemea ni nguvu gani iliyokishika. Kwa hiyo ziko nguvu za aina nyingi, na hizo nguvu zina uwezo wa kutumia kinywa chako kufanikisha au kuharibu. Nguvu hizo zina uwezo wa kukujenga au kukubomoa. Nguvu hizo zina uwezo wa kuharibu au kukufanya ufanikiwe. Na nguvu hizo zilizoko kwenye kinywa chako zina uwezo wa kukufufua wewe na kufufua vitu vyako, mambo yako, tumbo lako la uzazi na kufungua vitu vilivyokufa kwenye maisha yako. Kwa hivyo kinywa kina nguvu ya kufanya maamuzi. Wengi hawajui namna ya kutumia kinywa. Usipotumia kinywa huwezi kula. Watu wengi wanaojua kuongea ndio wanaopata riziki nyingi. Kwa mfano, ukiwa bubu hakuna mtu anayeweza kujua tatizo ulionalo. Na Mungu anasema panua kinywa chako ili nipate kukujaza. Mungu anataka utumie kinywa chako uweze kuiondoa aibu yako. Kuna mahali umefika, umechoka na umekosa msaada, lakini hujatumia nguvu ya kinywa ulicho nacho. Nataka nizungumzie nguvu ya kinywa. Unaweza ukawa na kinywa kwa ajili ya kula chakula au kuongea maneno ya porojo au umbea na kadhalika, lakini ukakosa nguvu. Ukakosa nini? Nguvu ya kufanya ikuondolea aibu ya maisha yako, kwenye maisha yako. Kuna nguvu ya kukusanya na kuna nguvu ya kutawanya. Kwa hiyo tunaona hiki kinywa kina manufaa ukikitumia vizuri na kikiwa na nguvu. Kwa hiyo ziko nguvu katika kinywa na ziko nguvu zilizo mbaya zinazoweza kusababisha madhara au maafa kwa mtu. Ukitumia vibaya kinywa chako hutapata manufaa kwenye maisha yako. Watu wengi waliofanikiwa ni wale wanaojua kuongea. Kwa nini ninasema watu waliofanikiwa ni wale wanaojua kuongea? Kwetu kuna msemo unasema hivi: mwenye ulimi mzuri hufanikiwa kupata kile anachokihitaji, au mwenye kinywa kizuri huweza kuongea ili shida yake au hitaji lake lisikike na uweze kupewa mahitaji yake. Kama wewe unashindwa kutumia kinywa chako kuondoa aibu ulionayo, unatarajia mtu mwingine akusemee, sio rahisi ukaondoa aibu yako. Haleluya.
Nataka niongee polepole na baadaye tutaenda kuomba Mungu atupe kinywa chenye nguvu. Amen. Kuna watu wengine hawajui kujieleza. Ukimwambia mtu eleza shida yako, anaanza kuzunguka, anachanganya maneno. Hakuna nguvu kwenye kinywa chake mtu huyo. Sikiliza, kinywa kinaweza kikakufanya upendeze au uchukiwe. Kinywa kinaweza kikakufanya uchafuke au usafishwe. Kinywa kina nguvu ya kulaani na kinywa kina nguvu ya kubariki. Kinywa hicho kina nguvu ya kukupeleka mbele au kukurudisha nyuma, kama una nguvu katika kinywa chako ili uondoe aibu yako. Kinywa kina nguvu ya kuweza kukuokoa au kukupoteza. Ziko nguvu za aina nyingi kwenye maisha ya mtu. Ngoja mimi nikwambie, Mungu alivyoumba viungo, kila kiungo kina kazi yake ya kusababisha mambo yasiyokuwepo yawepo, na hasa kinywa kina nguvu ya kusababisha visivyokuwepo vikawepo. Ukijua namna ya kutamka au kunena juu ya tatizo ulilonalo. Na unaweza ukajiharibia maisha yako kwa kutumia kinywa. Kuna watu wanatumia kinywa kwa kutukana, kufarakanisha, kugombanisha, kuzusha, kusema uongo. Hiyo sio nguvu, hiyo ni nguvu ya adui ambayo inakufanya uharibikiwe. Na unaweza ukajitamkia maneno mabaya ambayo yanaweza yakawa laana kwenye maisha yako. Ni kweli Biblia inazungumza kwamba laana zote Yesu alimaliza na hatulaaniwi tena, lakini mtu anaweza akajilaani mwenyewe kwa maneno yake mwenyewe au akajiharibia kwa maneno yake mwenyewe. Angalia pale ulipokwama, ulitumia maneno gani mpaka umefika hapo ulipo. Angalia ndoa yako iliyovunjika, ni maneno gani uliyoyatumia? Angalia ulivyofukuzwa kazi, ni maneno gani uliyoyatumia? Wana wa Mungu, jioni ya leo tutaomba nguvu ya kinywa iweze kukuondolea aibu yako. Katika somo hili Mungu anataka kutufundisha namna ya kutumia hii nguvu iliyoko katika kinywa cha kila mtu. Sasa nizungumzie juu ya nguvu kabla sijazungumzia juu ya kinywa. Nguvu ni nini? Biblia inatafsiri anaposema nguvu ya kuondoa, nguvu ya kinywa kuondoa aibu yako, akimaanisha nguvu ni uwezo wa kusababisha jambo unalotaka litendeke au lifanyike, linaweza likatendeka au likatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kabla hatujajenga nyumba hii tulisema, tulikuja hapa tukatamka, waliokuwepo ni mashuhuda, na tulitembea kwa mguu kutoka kule redioni tukaja hapa, tunatoa jasho, tumemaliza ibada na maombi tuliyafanyia hapa, tukaanza kumwambia Mungu tunataka nyumba hii ijengwe. Tukatamka nyumba ijengwe, na hatimaye nyumba ikajengwa kwa nguvu ya kinywa au uwezo wa kusababisha jambo ambalo lilikuwa halipo liweze kuwepo. Kuna vitu vingine unaomba lakini una nguvu ya kutamka, ya kusababisha. Uhitaji vitu vingine kuviombea, unahitaji kutamka iwe na isiwe. Maana Mungu alipoumba aliumba kwa neno ikawa, na umepewa uwezo wa kutumia hicho kinywa ukaumba vitu vikawa. Leo unaweza ukaumba biashara yako, leo unaweza ukaumba kazi yako, leo unaweza ukaumba tumbo la uzao wako, leo unaweza ukatengeneza ndoa unayoitaka, leo unaweza ukatengeneza watu unaowataka kwa kutumia nguvu ya kinywa. Kama utumii kinywa ukanenea biashara yako, unasubiri uombewe. Unapoombewa tumia hatua, chukua hatua, tumia nguvu ya kinywa. Sema, umba vitu. Hata kama hujajenga nyumba, siku moja nilikuwa nafundisha, unapokwenda site kuangalia site yako, ni kitu gani cha kwanza unachokiona? Mtu mwingine atakwambia manyasi, mwingine atasema mawe, mwingine atasema mipaka ya kiwanja.
Unatamka na baadaye unaijenga nyumba hiyo kupitia nguvu ya kinywa. Watu wanategemea kwamba wakusanye pesa ndipo waweze kujenga. Tunajenga kwa nguvu ya kinywa inayosababisha jambo lolote litokee. Wewe unataka jambo gani litokee kwenye maisha yako? Maombi. Ngoja nikwambie, maombi hayana majibu kama una uwezo wa kutamka. Na Mungu anaangalia kile kinachotoka kwenye moyo wako ambacho kina nguvu ya kumfanya Mungu asikie, ile nguvu ya kusababisha jambo litokee. Haleluya. Sisi tuliokoka hatujui namna ya kutumia viungo tulivyopewa ili viweze kusababisha vitu ambavyo havipo vikawepo. Mungu aliweka nguvu wa uwezo kwenye kinywa. Jambo lolote unalotaka litokee papo papo au muda ule ule, linawezekana kulingana na uhitaji ulionao jambo litokee. Na sio uchawi na wala sio mazingaombwe, ni nguvu iliyoko ndani ya kinywa chako. Kama Mungu alitamka vitu vyote vikawepo, na wewe una uwezo wa kutamka vitu vikawepo. Kwa hiyo tunataka tuangalie nguvu, maana yake ni nini? Ni uwezo ulioko ndani ya hicho kinywa cha kutamka na kusababisha visivyokuwepo viweze kuwepo au vitokee. Haleluya. Mtu mmoja amesema Mwemezi ana Biblia yake. Ngoja mimi nikwambie, ni jinsi ambavyo unaweza kusoma kwa upeo mkubwa na uelewa mkubwa, kama nilivyofundisha nguvu ya uelewa katika neno. Biblia hii ni kitabu kikubwa sana kuliko watu wanavyokifikiria. Biblia hii inakutaka wewe utafsiri kupitia Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako kuweza kuelewa mapana na marefu jinsi Mungu anavyokuwazia wewe juu ya mahitaji ulionayo. Ameweka hiyo nguvu ya kutafsiri kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia ni hii moja, lakini watu wanapoisoma na kuitafsiri katika mahitaji walionayo ni tofauti. Amen. Sasa nikwambie, kama ni uwezo wa kusababisha jambo litokee, mimi siongelei hiyo nguvu, bali mimi naongelea ile nguvu yenye uwezo wa kusababisha jambo litokee, sio ile ya kusema tu. Kuna watu wanajua kuongea, kuna kuongea, kuna kutamka, kuna kusema. Kuna nguvu ya kutamka, hata kusema, hata kuongea. Kutamka jambo, to declare. Ukideclare jambo litatokea, maana yake lina nguvu iliyotoka kwenye kinywa chenye nguvu ya kusababisha jambo litokee. Jioni ya leo mwambie Mungu akupe nguvu ya kusababisha inayotoka kwenye kinywa chenye nguvu. Kinywa chako kisitumike kwa ajili ya kusema, kuongea, utumie nguvu ya kinywa kwenye kutamka. Tulikuwa tunatembea, tunaanza kusema na nguzo za umeme. Unaziambia nguzo za umeme, umeme isiwe kama ni picha iliyosimama mtaani. Mabomba yasikae chini bila kuleta maji. Barabara zijengwe badala ya mashimo. Taka mahali ziliporundikana ziondoke, watu wajenge majumba baada ya kuwepo na madampo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya kutamka inaweza kusababisha vitu vikaota, vikastawi, vikaota, vikamea. Wewe unayo hiyo nguvu ya kusema, na hiyo nguvu ya uweza wa kusababisha jambo litokee unayo wewe, ila hujajua namna ya kuitumia. Mungu anataka utumie kinywa chako uweze kujiondoa kwenye aibu ulizonazo. Haleluya! Sikiliza mwana wa Mungu, nguvu iliyo katika kinywa. Kwa mfano, unaweza ukaangalia kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 16. Huyu ni Suleimani mwenye hekima, anasema hivi: ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, maana ziko nguvu, iko hekima, na iko nguvu yenye hekima ndani yake inayosababisha. Bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake Uwe na uwezo wa kusikilizwa juu ya jambo lolote unalolitaka sasa. Watu wakusikilize, serikali ikusikilize, jamii ikusikilize, maana ndani yako iko nguvu au uko uwezo wa kusababisha mambo yatokee. Wakiona jambo linatokea ulilolisema, wataamini juu ya kile ulichokisema. Lakini kama unasema alafu kinabaki vile vile, hekima yako itadharauliwa, maana yake haikuwa na nguvu ya kusababisha. Haleluya! Mwambie Mungu, nataka kinywa changu kiwe na nguvu. Kiwe na nini? Sikiliza. Kwa nini hekima iwe bora kuliko nguvu? Alafu hapo hapo hekima iliyo kwa maskini haiwezi kusababisha mtu huyu asikilizwe. Mtu huyu ana nguvu za kiuchumi, ana uwezo wa kusema, na kwa kuwa huyu mtu tunampima kulingana na yale anayomiliki, kwa sababu alikuwa hana akawa nayo, kwa sababu alitumia kinywa yakawepo. Huyu maskini anayo hekima ndani yake, lakini hana nguvu ya kusababisha vitu ambavyo maskini wa kwanza ambaye ametajirika leo anavyo. Huyu hana, lakini ana hekima ya kuongea. Watu wanamwangalia, wanaona huyu mjinga tu, na pengine kuna watu wanakuangalia, wanakuona wewe mjinga tu. Leo utumie nguvu ya kuondoa aibu hiyo, watu wasiendelee kukudharau, watu wasikuone wewe wa hovyo. Una maneno mengi na unajua kuongea, lakini una nguvu ya kutamka vitu vyako vikazaliwa. Leo tamkia tumbo lako lizae, leo tamkia biashara yako ikue, leo tamkia kazi yako iongezeke, leo tamkia hata mtaa wako ujengwe barabara. Yaani ninalia asubuhi, mchana na jioni. Kahama ni kama kichaka chaka fulani kilichosahaulika. Namuomba Mungu asubuhi na mchana. Ninyi ndio mnatakiwa tujenge hizo barabara za Kahama. Wangapi waliwahi kuwaza kwamba barabara hii ingeletwa kifusi kikamiminwa hapa? Wangapi? Unasubiri serikali ndio ilete? Kama una nguvu ya kusababisha serikali isikie ukiwa kwenye nyumba yako na uambie umeme na maji yaweze kuzunguka kwenye mtaa wako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu. Kwa nini maskini asikilizwe? Ana hekima na anaonekana ni mtu wa kawaida kama mimi, lakini ndani ya kinywa chake tofauti ni ile nguvu tu ya kusababisha. Kumbe kinachohitajika maskini asikilizwe ni nguvu inayosababisha asikilizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine mle redioni umeshawasikiliza? Umeshawasikiliza wachungaji? Yaani mchungaji akienda kuhubiri lazima ajipambe, atengeneze na ushuhuda, ajitengeneze ili watu wamsikilize. Kumbe hakuna. Ngoja nikwambie, nguvu ikiwa ndani ya kinywa, hata kama utaongea maneno ya kawaida, watu watayachukulia maana sana. Na wala huna sababu ya kujipamba. Unasema mimi nimesoma na Kiingereza umomo na nini, unapoteza muda tu. Kwa nini watu wananisikiliza mimi? Iko nguvu. Na nimegundua namna gani naweza nikatumia nguvu iliyoko ndani ya kinywa. Wewe utanisikiliza tu, hata kama hutaki utanisikiliza tu. Nataka uwe na nguvu hiyo, watu wakusikilize. Utakachosema watu waseme yes, point. Waione point ndani ya hayo unayosema. Kwa nini maskini asikilizwe? Na kinywa anacho, lakini hakuna nguvu ya kusababisha. Unaongea. Simuwakuta hapa kama watu miaka mingapi? Simuwakuta miaka 5 tumeweza kujenga. Tumejengaje? Mtu mmoja aliniambia Msabato, akaniambia unajua wewe unatushangaza. Ni tajiri huyo, ana duka kabisa kubwa hapa mjini. Na Wasabato wana matajiri wakubwa humu mjini. Mabureau de change walikuwa nazo na vituo vya mafuta. Lakini nakwambia hivi, kaangalia makanisa yao toka wameanza kuyajenga. Akaniambia sisi unajua huwa tunaweka magoli. Mnajua magoli? Yaani kutegeshea mtu afunge, unaambiwa wewe na familia yako 200,000, 500,000, 500,000. Hayo ndio magoli. Sisi hatuna hayo magoli ya kuambia kila familia 200,000, 100,000, 500,000. Hakuna. Kile kidogo tunachokipata tunakitamkia, tunakinenea, nyumba ya Bwana ijengwe, iwe na isiwe ijengwe, inajengwa. Wewe subiri kuweka malengo, subiri Sadaka, kazi inafanyika. Hiyo nguvu ya kufanya vitu vikubwa. Na bado hapo tutawashangaza, wewe subiri. Sisi mwenda pole hajikwai, hatujikwai, tunatamka. Kila kitu unanena, unaomba, unasema kwa kinywa. Unasema hiki kitafanyika, kesho hiki kitafanyika, kesho kutwa hiki kitafanyika, vyote vinaenda vinafanyika. Ukitamka kwamba tunaanza kujenga, utajenga hata kama pesa hamna, ili mradi una nguvu ya kutamka vitu viweze kufanyika. Mtu unaanza kukaa hapa, unakusanya hela, unakusanya mawe, unapeleka saiti, yanakaa tu, nyoka wanazaliana, wanataga na mayai, panya wanahamia hapo. Unaanza kuonyesha watu, jamani, hiki kiwanja changu, nimeanza kukusanya mawe. Tamka jengo lijengwe, hata kama ni msingi, hata kama nyumba yako imekwama, iambie hiyo nyumba ifufuke sasa. Hata kama una pesa, anza na kile ulicho nacho, sema maneno, kitu kitokee. Haleluya. Sikiliza wana wa Mungu. Nataka leo Mungu akupe nguvu katika kinywa ili usikilizwe. Na Mungu hawezi kusikiliza maneno ya porojo kama ndani ya kinywa chako hakuna convincing power. Hapa nazungumza nguvu ya ushawishi iliyoko ndani ya kinywa cha mtu mwenye hekima yenye nguvu ya kusababisha. Na Mungu anataka kusikia mtu mwenye nguvu ndani ya kinywa chake. Sio kila mtu anasikilizwa na Mungu. Wangapi hapa wanaomba, wanakesha, wanaenda mpaka mlimani? Mimi naweza nisikeshe wala nisiende mlimani wala nisifunge, lakini nguvu iliyoko ndani ya kinywa Mungu akasikia. Haleluya! Unajua nguvu ya kutamka usababishe ni mtu anayeamini kile anachokisema. Unaamini kile unachosema. Wengi hawaamini hata wanayosema. Yatatokeaje? Mtu anaanza kuwaza, sijui nianze mkopo. Unafikiria namna ya kukopa. Nikitaka mkopo mimi benki, sihitaji kwanza kufikiria, nitapiga simu, nataka pesa, basi watakuja watanipa pesa, kwa sababu nina nguvu ya kushawishi na nguvu ya convincing power. Lazima upate nguvu ya kushawishi, kusema watu waamini kile unachokisema, na wakija wakiona kile unachokisema, waambie nataka kufanya moja mbili tatu, wanasema kweli huyu mtu anafaa, tumpe pesa. Mtu mwingine hata ukimwambia aende akakope mkopo benki, anasema kukopa ni dhambi, akili yako ndio imejaa dhambi. Na walokole wengi ndio wameshindwa kufanikiwa, eti wanaogopa kukopa kwa sababu Biblia inasema akopaye atakuwa mtumwa. Pesa za benki sio za mtu, pesa za benki ni za serikali na ziko kwa ajili yako. Wahindi wanakopa, wanajenga majengo, wananunua malori hapo, wewe umekaa hapo unasubiri eti mimi sitaki kutenda dhambi. Dhambi ni kukopa. Biblia, wewe nikwambie wewe na Mungu, msikae huku mnaogopa. Anzisha shughuli yako, tafuta leseni yako, iweke hapo ndani. Ukishaiweka, waite wanaokopesha, waambie bwana, nataka kufanya biashara, nataka mtaji wa milioni 10. Wewe hujawahi kukamata hata milioni 1 kwenye maisha yako, pesa zinakufuata hapo ulipo. Unaanza kufanya vitu, unazalisha vitu, umekaa tu na mtaji unao, unasubiri eti uombewe hapa ndio ubarikiwe. Kanisa, kama mnakuwa waoga kiasi hiki, yaani watu ni waoga, niwaambie ni waoga, sijawahi kusema. Najua unasomaje Biblia? Yesu amesema mtu akija kwako kukopa usimpige kisogo. Kwa nini Yesu anazungumzia habari ya kukopa? Kukopa sio dhambi, maana yake hujawa na mtaji wa kujisimamia wewe mwenyewe. Kwa hiyo unahitaji kianzio ili usikope tena, ni lazima uwe na mtu wa kwanza wa kukukopesha. Haleluya. Sasa wengine wakina mama wanakopaga hela kwenye vikundi hata hawajui wafanyie nini. Ni za kutumia bibi, mama. Pesa za mkopo sio za kugawa wala kupeleka kwenye harusi. Ni lazima uwe na lengo uliokusudia kulifanya na umeshatamka, umeshaliona, umeshaomba kitu cha kufanya. Naona watu wanavyohangaika kutafuta kazi. Sikiliza, huna Faida na upate faida ili uweze kujijenga ikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maskini asikilizi. Maskini ni mwoga kuthubutu kufanya jambo. Na wengi tuko makanisani humu tumechizika. Leo nilikuwa nafundisha kuchanganyikiwa, na anayesababisha kuchanganyikiwa, watu wachanganyikiwe ni nani? Ni shetani tu. Anakutia woga, anakutia hofu. Unasema mimi hiki nitaweza. Ukienda benki ukaambia kanisa nataka nikope, sasa kanisa hawatarudisha. Kwani kanisa likikopa haliwezi kulipa? Haliwezi kulipa. Wanaogopa hela ya sadaka. Wanaogopa hela na wao ni wajanja, tuweke tena hela za sadaka tena huko. Lakini nataka nikwambie ni uoga tu ulioko ndani ya mioyo yao. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, leo tumia nguvu iliyoko ndani ya kinywa chako kusababishe ili uondoe aibu yako. Mfano wewe ulikuwa huna kitu. Hapo mimi nakufundisha. Ukaenda ukafungua kafremu, ukajaza vitu, ukaenda benki ukawaambia jamani, mimi nina shida ya pesa. Yaani watakuja mabenki yote watakuja. Wakiangalia wanaona kweli. Mali zako kama kiasi gani? Naambia Mungu nimeweka kama milioni 4. Najua huyu ana akili. Sasa wanataka shilingi ngapi? Nataka milioni 10. Kumbe wewe 800,000, vitu umejaza jaza pale kwenye mbao. Sio kama ni utapeli. Ni ujasiri ulioko ndani ili uweze kuthubutu. Unawezaje kupata pesa kama una kinywa cha kuongea watu wa kuamini? Umekaa tu unasubiri. Unauza chumvi ya 200, jioni umenunua, umeuza sukari, umeuza na maji ya jambo ya 500, jioni unapiga mahesabu sasa, yaani leo na hula nimepata 20,000. Utatoka nini na 20,000 yako hiyo ya kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hekima iwe bora kuliko nguvu, alafu nguvu hiyo hiyo na hekima hiyo hiyo iwe kwa maskini asisikilizwe? Kwa hiyo tunatofautiana katika kutumia kinywa. Maskini kinywa chake huwa ni cha kuongea vitu vya kukata tamaa. Amechoka, anawaza kufa. Maskini wengi wanasema nile nilale nife, kama ya watu kufa anawaza kutwanga. Sasa nitumie lugha nyingine hiyo. Na hao kutwanga na maana yake ni kupambana, kwamba mpaka nione jambo linatokea. Na mtu mwenye kinywa anasema nataka jambo litokee. Nikisema inawezekana, lazima iwezekane. Maskini ni mwoga, anaogopa. Yaani anaogopa kufanya jambo ili asiaibike. Tumia kinywa chako uiondoe aibu yako. Usiogope watu kukucheka, wacha wakucheke, lakini ndani yako kuna nguvu itakayosababisha ile aibu yako iondoke. Waliokuwa na kucheka waanze kupigia saluti, waseme mtu huyu sio wa kawaida. Nataka watu wasiokuwa na kawaida ndani ya kanisa hili, sio watu ambao wanakaa kuongea ongea vitu ambavyo havitaonekana. Tunataka uongee, utamke jambo lionekane, vitu vionekane. Useme nataka kufungua biashara, uisemee biashara ikue, izaliwe, uongezeke, uwe na mapato makubwa na watu wa kuamini. Aya. Sikiliza kanisa, huwezi kufanikiwa kwa sababu unaomba. Hakuna muombaji yeyote ambaye aliwahi kubarikiwa hata siku moja. Hayupo. Wewe kama unaomba, njoo humu mkeshe, tutakuachia nyumba hii. Wewe uwe mlinzi, wewe ukae unashika na madhabahu hapa, unaiambia madhabahu, jamani nione mimi humu niko humu, nataka nitajirike. Utatajirika ng'o. Funga siku 40 ikiwezekana, tutakupa uwanja, na ikiwezekana tutakuwa tunakunywesha uji wa mpira. Unakuja humu tukiona umezimika, tunakujaza uji na maziwa humo humo ili upate nguvu uendeleze kusogeza siku zako za kuishi. Nataka nikuambie, kuomba hakuleti majibu kama nguvu iliyoko ndani ya kinywa kusababisha jambo litokee. Unapozungumzia kutamka, sio kuomba, ni kutamka ukimaanisha jambo umekwisha liona kwamba litakwenda kuwa kama nilivyoona. Ndio maana ya nguvu ya kutamka vitu Haleluya. Wana wa Mungu, masikini huwa hasikilizwi. Nilipokuwa nafundisha somo fulani siku moja, watu wengi walinishangaa. Nilisema hivi, Mungu afanye agano na maskini. Kwa nini Mungu afanye agano na maskini? Maskini huwa sio mkweli, hana mwamana. Huwezi mkawekeana miadi hapa mkazungumza jambo, maskini akatokea, atakukimbia tu. Hii mimi nitaweza hii, anasema. Maskini huwa hawasimamii vitu vyao, yeye anajua bora liende, akila akalala akajamba, basi imetosha. Yeye kazi yake ni kuzaa vitoto kama vya mbuzi, ni kupiga magoli tu. Mwanamke hata vitoto vikuta viko uchi, sawa tu. Mama naye hata akivaa kitenge matako yakiwa nje, sawa tu. Kwa kweli umaskini ni mbaya, hasa fikra. Na hapa nataka niseme na wewe, fikra zako zibadilike. Ni kitu gani unachokiona ili ukiseme, ukitamke kiweze kuonekana. Usiridhike unasubiri kwenda mbinguni. Mahubiri ya makanisa mengi, jiandae tu enda mbinguni. Haleluya, tunaenda mbinguni. Haleluya. Umaskini wa fikra. Mbingu iko wapi? Mbingu iko wapi? Kwa nini Mungu aliumba dunia akamweka mwanadamu na akampa kutawala nchi hii? Kaa tu hapo. Mahubiri yenyewe feki feki. Nikisema na wachungaji wanakasirika. Wasome vizuri Biblia, waache kuwapumbaza watu. Huko duniani unatakiwa ufanye kitu kionekane, na Mungu anatarajia kuona watu waliowaweka kwa mfano wake wanatumia zile nguvu zilizoko ndani yao ili wajipatie mahitaji yao, sio kuomba. Kuomba ni hali ya unyenyekevu tu na kujidhili mbele za Mungu ili uonekane kwamba wewe ni tegemezi kwa Mungu. Lakini kinachosababisha Mungu akusikilize ni nguvu aliyoweka ndani ya kinywa chako na ile hekima yenye nguvu iliyo ndani yako ya kusababisha vitu visivyokuwepo umbe viwepo, vionekane. Nimesema maskini ni waoga, hawaogopi, wanaogopa kila kitu. Ndio maana ukienda hata vijijini ukawauliza, kwa nini mnalala kwenye nyumba za nyasi? Watakwambia unajua ukijenga nyumba ya bati watakuloga. Nyamafu. Unaogopa kulogwa? Kwanza uchawi ni nini? Uchawi ni akili yako iliyopumbaa. Leo tunataka hali ya kupumbaa kuondoke kwenye mioyo yetu na tutumie vinywa tumwambie Mungu inawezekana. Kama ameweza kuwabariki watu wa Dar es Salaam, kwa nini Kahama asitubariki? Kama barabara zimejengwa Dar es Salaam, kwa nini zisijengwe Kahama ambako dhahabu inatoka? Mchele unatoka hapa, sisi tunakula makande. Tunakula makande. Tena ukijaliwa kupata makande, na hata watu wengine hawajui kupika hata makande hapa. Wanachemsha chemsha tu, yanafanana kama maparage. Hawana nguvu ya kusababisha. Mchele mzuri mnapeleka Dar es Salaam, nyinyi mnakula chenga za vitumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mchele mzuri unaenda Rwanda. Wana akili wale. Yako ni kupeleka takataka zenu mnazokula. Lazima ugrade ndio wapelekee wale kitu safi. Wewe uko hapo. Bora liende. Najua Mungu ndivyo alivyotuumba sisi, maisha yoyote tu, unaweza ukalala hata ukalalia ngumi. Mimi popote tu, vyovyote tu, maji ukikuta yako kwenye choo, unachota kikombe unakunywa maji ya chooni tumbo. Nakuja hapa baba, naomba niombee tumbo linanisumbua. Nani alikuwa kwenye maji ya chooni? Maskini huwa hajilindi, yeye anaona sawa. Mungu atusaidie. Kanisa ni mwili wa Kristo. Na Yesu anasema yeye alikuwa tajiri, akachukua umaskini wetu ili kututajirisha sisi tuliokuwa maskini. Kama wewe hujatambua kwamba kanisa limepewa utajiri kupitia jina la Yesu na kupitia nguvu iliyoko ndani yako ili ujitamkie vitu vyako viweze Unanielewa? Tunaweza tukawemo wote humu kanisani, wote humu, wote. Kila mtu kichwa chake kinaokota cha kwake. Mahubiri ya jana, pengine ni mtu mmoja peke yake aliyesikia akati akaelewa na akapewa. Wewe tuko mia ngapi? Waliosema amina wakashangilia 500. Aliyepokea huyu, inategemea ni jinsi gani umepokea. Na wewe utapokea leo kama utaamini nguvu ya kinywa chenye hekima ya kusababisha jambo litokee. Kama uko ukweli, ninasema ninapokuambia omba kwa kumaanisha, mwambie Mungu akupe hicho kinywa useme. Anza kusema na vitu vyako nyumbani kwako. Nilishawafundisha vitu gani ambavyo unavitaka pale nyumbani kwako, mahitaji, kwa mfano nguo, viatu na mahitaji mbalimbali, chakula. Sema na kabati inayotunza vyakula, sema na hiyo sijui ni gala, sijui ni pipa, sijui la unga, sijui nini, ndoo. Sema una sanduku lina nguo mbili, linahitaji liwekwe nguo 10 zijae. Sema na hiyo sanduku, sema na friji yako, sema na kabati yako, sema na kitanda chako kwamba mimi si kila siku hapa na binuka binuka, hata mtoto hamna. Nataka iwe kitanda ambayo ni madhabahu. Nikitoka hapa ninanyonyesha. Wewe unafikiri maombi tu kuomba Baba katika jina la Yesu naomba unibariki? Hakuna. Sema na vitu vyako ambavyo vimebeba hatima yako. Unakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa na hasira sana. Unajua nimetumia muda mwingi sana kufundisha watu wa kambi. Kila siku uwe na mawazo mapya, uamue kufanya jambo jipya kila siku. Wewe umekaa tu. Tuishike Sabato, tuitakase. Yeah. Kila Jumamosi wewe ujiulizi hakuna chakula kingine. Mimi hapa nikija nakuja na chakula kingine, nikienda kifungua kinywa chakula kingine, usiku chakula kingine. Sasa hivi tunakulaga ugali kila siku, na ugali unakuwa na mboga mbili tatu. Kwa kila ugali na maharage unaenda, si unakula unameza na maji. Lakini kukiwepo na mboga tatu nne, matoke yanashuka yenyewe. Unafurahia hata chakula, unafurahia na Mungu katika uumbaji wake. Jioni ya leo nataka uombe Mungu akupe nguvu ya kusababisha. Akupe nguvu ya nini? Uhitaji hata kuomba pesa wewe, uhitaji. Mungu anapoona nguvu iliyoko ndani ya kinywa chako ataamuru pesa zije kwako, maana una nguvu ya kuzisemea, una nguvu ya kuzitumia. Na nilifundisha hivi nikasema hivi, Mungu hawezi kumpa mtu fedha kama hajui kuzitumia. Wewe kila saa unaangalia kumi yangu itaisha. Sio pesa hii, ni karatasi. Inapotumika ikafanya kitu, ndio thamani yake. Na wewe usipotumika na usipokitumia kinywa chako, utabaki hivyo hivyo, hautaonekana thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwachanganye, mwachanganye. Mko tayari? Mko tayari? Nataka watu muwe very serious. Ninapofundisha jambo hapa, ufikiri mara mbili mara tatu, hivi kwa nini mimi naishi maisha namna hii? Kwa nini sina kazi? Kwa nini sina biashara? Kwa nini biashara yangu haiendi? Kuna tatizo gani linalosababisha mimi nisiwe na biashara? Kwa nini? Ulishawahi kujiuliza? Kwa nini wengine wafanikiwe, wewe ubaki hivyo hivyo? Semea mambo yako, tamkia mambo yako. Ndio maana niliwaambia mwache kulialia hapa kanisa. Acha kulialia. Sio unalia kwa sababu Yesu alishakuja.
Asubuhi unatamka kwamba uwanja ule wageni watakao kuja nyumbani kwangu waje na vitu, wasije mikono mitupu, na wasije watu wa kuleta umbea umbea kwenye biashara yangu. Sema waje watu kununua mali zangu ili nipate faida, nirudishe mtaji kwa walionipa. Maombi ni neno unalolitamka kulingana na uwezo ulionao, kwa sababu unaamini kile utakachotamka kitakuwa hivyo hivyo. Hujui namna ya kutumia kinywa chako. Tunakuja kwenye maombi, maombi ya mnyororo. Mama fulani, kesho utaombea, kesho utaombea. Hayo sio maombi, huo ni ujinga. Kwa nini Mungu anahamisha nguvu hiyo anampa mtu mwingine? Kwa sababu anaihitaji. Wewe utabaki hivyo hivyo, unakalia kuomba. Wewe ni muombaji, kwa unajua mimi ni muombaji, mwana maombi wa kanisa la CGRA. Naomba ni usibaki na mizaa, hata mizaa, hata kuongea ongea vitu ambavyo havitakusaidia. Acha utani, kuwa serious. Maisha ndugu hayajengwi kwa maneno, yanajengwa kwa vitendo vinavyotokana na mtu anayejiamini katika kile anachokiamini na kile anachokiona na kile anachokitamka, baadaye kinamzalia kile alichokuwa anasema. Ndio maana Yesu anasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Kwa nini wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru? Wanajua namna ya kutumia kinywa, na ile haitegemei kama umeokoka hujaokoka. Mtu wa dunia hana mzaha, kila alichodhamiria kufanya anakifanya. Uliwahi kuona mwizi analala usiku? Wewe mwizi analala usiku? Mwizi kama ni mwizi anajua kazi yake ni kuvunja nyumba za watu usiku. Ikifika saa 9 anajua wamekoroma, anaenda kuiba simu. Anajisacrifice, yuko tayari kujitoa mhanga. Wewe lini umejitoa mhanga? Saa 2 tu umeshaanza kukoroma. Unaota tu unapaa angani. Umasikini utakujilia kwa ghafla, mpendwa. Chelewa kulala, wahi kuamka. Wewe ndio wa kwanza kulala, wa mwisho kuamka. Utatoka, utatoboa. Utatoboa. Asubuhi, jamani, Baba, katika jina la Yesu unione sasa, ndio nimeamka na kushukuru sasa, nataka ninywe na chai. Unakunywa chai umefanyia kazi gani? Hayo sio maombi, ni uchoyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza kuwa na kinywa lakini ukawa hauna nguvu ya kuweza kukitumia, na ukiongea usikilizwi, na lazima ulazimishe sauti yako isikike, watu wakusikilize. Utumie nguvu aliyokupa Mungu kusemea mambo unayoyataka yafanyike. Kwa nini? Kinywa chako kitakuwa na nguvu pale ambapo Mungu atakapokuwezesha na si vinginevyo. Ndio maana tunamhitaji Mungu mwaka huu. Mtafuteni Bwana pamoja na nguvu zake na kutafuta uso wake siku. Kwa hiyo Mungu uliye naye, uliyempata kwenye uwepo wake na nguvu zake, atasababisha nguvu iliyoko ndani yako kutenda kazi kwenye maisha yako. Hakuna neno la kinabii lisilokuwa na maana yake na umuhimu wake kwa wakati wake. Na leo nilikuwa nafundisha lango, kukomboa lango la muda wako ili upate vile ulivyovipoteza. Vitu vingi tumevipoteza kwa sababu ya kutokujua na kupambanua nyakati. Kwa nini Mungu ametupa muda? Muda ndio maisha. Kama hujui maisha yako, hutaweza kujua thamani ya muda ulionao. Daudi anasema, "E Bwana, utujulishe, tujipatie moyo wa hekima, tupate kujua siku zetu za kuishi hapa duniani." Kama hujamwambia Mungu akujulishe siku zako za kuishi duniani ufanye nini, umekaa tu unasubiri kuombewa. Ndio maana tuliwaombea wengine jana. Unawaombea jana, wanasema tayari ameshaiwekea mkono, imetoka. Anaenda nyumbani analala.
Jioni nitamsikiliza saa 4. Umeme ukikatika umeme unafanyaje? Tumesubiri kuombewa jioni, ushikilie redio. Na watu hapa watu wa humu eti anakumbatia na redio. Baba, namsikiliza Mungu, anakumbatia. Pumbavu. Unakumbatia redio wewe. Wewe ulioko humu unakumbatia redio. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 21. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa. Sikiliza Yesu anasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo wengi au watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Mimi mtu aje aseme juu yangu hapa ajiandae. Mtu aseme vibaya juu yangu au anipinge juu ya kile ninachofundisha, nitamfundisha mpaka akubali, kwa sababu Mungu ametupa kinywa cha kusema ili maadui na watesi wetu hawataweza kushindana na hicho kinywa. Maana yake ndani yake kuna nguvu ya hekima. Sema mpaka watu wakubali, hata kama hawataki. Yesu anasema nitawapa kinywa na hekima, watesi wenu hawataweza kushindana nayo. Yeyote atakayeinuka kupinga kile unachokiamini atakubali mwenyewe, lazima watu wakubali wenyewe. Hata kama wanakupinga, watakupinga, lakini hawataweza kushindana na hiyo nguvu. Unayo nguvu ya kumsababisha wakiona kile ulichokisema na kikatokea, wakasema huyu ni kweli ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe serious. Maisha ni gharama, sio kusubiri subiri tu tunafanya mchezo mchezo. Umepewa kazi, unashinda unazunguka zunguka, hujui kitu cha kufanya. Ni muhimu kutambua au kujua kile unachokitamka leo au kile unachokiongea leo ndicho kitakachoweza kuishi kesho kwenye maisha yako na pia na kizazi chako. Yale unayoyatamka sasa hivi ndio utakayoyaishi kesho na ndio yatakayokuwa kwa ajili ya kizazi chako. Inategemea nguvu gani iliyotamka juu ya maisha yako, juu ya mambo yako. Na jamii inayokuzunguka na watu wengine wanaweza wakajikuta kile wanachokiongea kikawa kibaya, kikaharibu maisha yako. Lakini wewe ongea vitu vizuri, fufua kazi ya mikono yako, tamka juu ya tumbo la uzao wako, tumbo lisilozaa lipate kuzaa, mimba iliyokaa tumboni imekufa ifufuke katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yako iliyokufa ipate kufufuka, tumbo lisilozaa lipate kuzaa wana wa kike na wa kiume. Mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako yaanze kuzaliwa na yasababishe yatokee kwa jina la Yesu. Maana iko nguvu inayosema, nguvu inayotamka mambo yao. Jioni ya leo, kile unachokwenda kutamka ndio kesho yako, na kesho yako ndio maisha yako. Na muda ulionao Mungu amekupa utumie sasa kutabiri juu ya vitu vyako vilivyokufa vikaanze kufufuka, maisha yako yakaanze kufufuka, kazi yako ianze kufufuka, uzima wako ukatokee na watu wakakuone. Ulikuwa mtu leo, kesho ni mtu mwingine. Ulikuwa maskini na ulikuwa usikilizwi, leo uanze kusikilizwe, maana iko nguvu ya kufanya watu wakusikilize, maana iko nguvu ya kusababisha vitu vitokee kwenye maisha yako. Usiridhike na hali ulionayo, na usikubali kwamba ni mapenzi ya Mungu uwe hivyo, na usikubali kwamba una pesa. Pesa unazo, tamka juu ya pesa, tamka juu ya pesa. Niambie mifuko yako haitalala njaa. Ambia kapu lako la unga halitakosa unga. Niambie chupa yako ya mafuta haitaisha. Kiambie kitanda chako kizae wana wa kike na wa kiume, maana ndio madhabahu unayokutana na Mungu. Ambia kabati yako ya nguo, ambia sanduku lako la nguo, Ya maisha yako. Tabiri, nakwambia tabiri, tumia kinywa hicho. Viambie vitu vyako vilivyokufa vitoke, vifufuke. Mifupa mikavu iliyoko kwenye maisha yako ianze kuzaliwa vitu, iwe hai, ipate kuishi, vitu vipate kuishi, maisha yako yapate kuwa na uzima. Tabiri. Siende kwa mtu wa kukusuluhisha juu ya ndoa yako, itabirie ndoa yako. Kitu chochote kilichogoma, kilichokwama, leo kikwamulie, kikwamue, kitoke huko kilikokwama. Sema kazi yako imekwama, biashara yako imeshindikana, watu wamekuona wewe haufai. Sasa sema hapo waanze kukusikia ukiwa kwenye nyumba ya Bwana, ukisema watu wajiandae kukusikiliza, uanze kupata kibali kwa watu. Nguvu iliyoko kwenye kinywa chako itaondoa aibu yako. Aibu ulionayo leo itaondoka kwa jina la Yesu. Kataa kuaibika, tumia nguvu ya kinywa. Ni kweli wamekukataa, ni kweli wamekupuuza, ni kweli wamekuacha, ni kweli wameona hufai, kwa sababu una nguvu ya kusababisha. Jioni ya leo tabiri. Sijasikia, sijasikia na wala hamko serious. Tabiria tumbo lako la uzao. Tabiria mimba iliyokaa tumboni miaka haikui. Tabiria mambo yaliyokufa yafufuke. Tabiria mifupa mikavu iliyoko kwenye maisha yako. Mambo yako ni mifupa mikavu, maisha yako yamekuwa mifupa mikavu, uhitaji kila sehemu, uchache, ukame umejaa kwenye maisha yako. Tabiria kazi yako, tabiria biashara yako, tabiria huduma yako, tabiria maono yako. Sema ili usikike. Kinywa chako kuwe na nguvu ya kuondoa aibu. Hizo aibu ambazo umetembea nazo miaka yote, unachekwa, watu wanakucheka, watu wanakung'ong'a, watu wanakudharau, watu wanakubeza kwa sababu ya aibu iliyoko kwenye maisha yako. Aibu yako leo iondoke. Tumia nguvu ya kinywa iliyoko kwenye kinywa chako ili uiondoe aibu yako. Kuanzia leo sema sitaaibika. Daudi alisema nitamkimbilia Bwana, sitaaibika milele. Nitamtumaini Bwana, sitaaibika milele. Wewe sio miongoni mwa wale wenye aibu au watakaoaibishwa. Hutaaibika wala hutaaibishwa. Kila anayemtegemea Bwana hatatahayarika. Useme mimi sitatahayarika, mimi si mtu wa kuhitaji, mimi sina umaskini, na nguvu iliyoko kwenye kinywa changu itasababisha mambo makubwa yatokee, na huu ni mwezi wa kusababisha mambo makubwa yatokee. Huduma yako inaenda kukua, biashara yako inaenda kuongezeka, maisha yako yanaenda kuwa na ustawi katika jina la Yesu. Tamka, tabiri, ite kazi yako iliyokufa, ite biashara yako iliyokufa, ita tumbo la uzao wako lililokufa, ita mikono yako, ita kipawa chako, ita karama yako, ita maono yako, ita kazi yako, ita biashara yako, ita uchumi wako. Sema, sema, ita afya yako. Badala ya majini kukaa kwenye mwili wako, yaambie yaachie huo mwili. Huo mwili sio kubeba mapepo, huo mwili sio kubeba magonjwa, huo mwili sio kubeba majini. Kama tumeikataa korona, kataa korona hata isiingie Tanzania. Hata kama waliinunua wakaileta, haitatupata sisi. Kataa korona, kataa magonjwa, kataa tauni, kataa mapigo, kataa majaribu, kataa mikosi, kataa majanga, kataa ajali, kataa vifo vya ghafla, kataa magonjwa ya kufisha. Wewe uwe mtabiri wa maisha yako, uwe nabii wa maisha yako kwa jina la Yesu. Yale mifupa, kuanzia leo mifupa inaenda kuishi. Vitu vilivyokufa kwenye maisha yako vinaenda kufufuka. Kazi yako inaenda kufufuka, maisha yako